10 zinazoweza kukupelekea kuwa maskini. Tabia ya kwanza ni tabia ya kukwepa majukumu. Tabia ya kutovaa majukumu ama kutochukua hatua katika hali uliyokuwepo. Tabia ya watu kusubiria ndugu, jamaa na marafiki ama kulalamika kuhusu hali ya uchumi ya nchi ilivyo, kukosekana kwa fedha, ni tabia ambayo itakupelekea kuwa maskini. Kwa sababu unapotegemea mtu akutumie fedha, anaweza asikutegemea. Unapomtegemea ndugu yako akusaidie, anaweza asikusaidie. Lakini unapoamua kuchukua majukumu yako mwenyewe na kutafuta namna ya kufanya shughuli zako mwenyewe, unaweza kujinasua kwenye mtego wa umaskini. Kwa tabia ya kutochukua majukumu ni tabia ambayo itamhakikishia mtu umaskini wa kutosha. Tabia ya pili ni tabia ya utawala dhaifu wa fedha. Kama huna budget, hufuatilii matumizi yako, ni tabia ambayo unatumia hela kwa kufuatishia hisia zako, unafanya manunuzi ya kukurupuka, unashindwa kutofautisha mahitaji ya msingi na mahitaji yasiyo ya msingi. Hiyo ni tabia ambayo itakupelekea kwenye umaskini wa kutosha. Tabia ya tatu ni tabia ya kukosa mipango ya kifedha. Mwaka huu umepanga kufanya nini? Umepanga kutenga kiasi gani cha fedha zako kwa ajili ya mafanikio yako? Bila kuwa na mipango ya kifedha, utajikuta kwamba unatumia fedha zako hovyo hovyo. Lakini unapokuwa na mipango ya kifedha, utaweza kufanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo katika kipato chako cha siku, ni kiasi gani cha fedha unakitenga kwa ajili ya kutunza familia yako? Ni kiasi gani cha fedha unakitenga kwa ajili ya akiba? Ni kiasi gani cha fedha unatenga kwa ajili ya shughuli za maendeleo? Bila kuwa na mipango ya kifedha, hautaweza kufanikiwa, utakuwa maskini daima. Hiyo ni tabia ya tatu ya watu ambao hawafanikiwi kifedha ama hawatafanikiwa kifedha. Watu ambao hawana mfuko wa dharura, hawana pesa kwa ajili ya kudili na moto, ajali, magonjwa ama changamoto nyingine za dharura. Kwa hiyo kutokuwa na tabia ya kuweka mipango ya kifedha utakupelekea kuwa maskini kabisa. Tabia ya nne ni tabia ya kugairisha mambo. Tabia hii ni tabia ambayo inawatesa watu wengi. Unapanga kuwekeza, lakini